Tusiende kanisani kutafuta mikate tu. Twende kanisani kwa maana mioyo yetu inampenda Mungu.
MZEE wa UPAKO Anthony Lusekelo.
Mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Je, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni atawapeni mema hao wanaomuomba? Hata wapa mema wanaomuomba? Mwalimu anauliza. Mungu ni zaidi sana. Tumuombe uwe mfumo wa maisha yetu. Tusimtafute Mungu wakati wa matatizo tu. Tuishi naye wakati wote. Tusubiri Christmas tu twende kanisani. Kwenda kanisani yawe ni maisha yetu. Tusiende kanisani kutafuta mikate tu. Twende kanisani kwa maana mioyo yetu inampenda Mungu. Ndio. Yote tutazidishiwa. Basi yoyote ambayo unataka wewe watu wakutendee, anza wewe kuwatendea watu hivyo hivyo. Mathayo 12, 7:12. Yoyote ambayo unataka watu wakutendee wewe, uwe wa kwanza wewe kuwatendea wengine. Usiwatendee watu mambo ambayo wewe mwenyewe hupendi kutendewa. Hakuna mtu hapa anapenda kuumizwa na watu wengine. Kila mtu anataka watu wengine wayateme nafsi yake, asikie furaha kuwaona. Alikadhalika na wewe mwenyewe furaha kwa wengine. Usiziaki utu wa watu, mwiko. Mwalimu anasema hapa. Maana hiyo ndio Torati na manabii, kuwatendea watu mema ambao ungetamani wewe watu watendee. Mathayo 7:12 anasema hiyo ndio Torati, alikuwa ndio maisha ya Moses, baba zetu wa imani, kina Ibrahim, kina Elia, kina Jeremia, kina Samson, kina Gideon. Hakuna mtu anapenda kudhulumiwa hapa. Mtu mmoja juzi aliniibia, akaja, nisamee bwana, mimi nimekuibia, nisamee, nisamee. Nikamsamee. Naye baada ya wiki moja akanitia kesi, mchungaji, nimeibiwa. Nikamuuliza, unajisikiaje moyoni kule? Ah, nimeumia sana. Sala, na mimi ndo niliumia hivyo wakati umeniibia. Usimuibie mtu vitu vyake. Kama ambao hupendi kuibiwa. Na we vijana siku hizi wanaiba kwa mabavu, hawaibi. Wanaiba wako tayari kutoa roho ya mtu.
MZEE wa UPAKO Anthony Lusekelo.